Kanyari, you made me lose my account, but I do not regret because I can still make more following despite. I was at 400,000 followers na nimepoteza account, Kanyari. Tulikuwa mimi na wewe kwa live yako ikwambia sijui nini, but unfortunately yangu ndio imebaniwa. It's okay. We all do things stupid for love. And one thing I'm not gonna shy off is the fact that I love you. The fact that I'm still gonna fight. Hata wakaripot hii, I'm still gonna fight. Like just like I told you huko kwa messages, huko kwa WhatsApp or the calls, I told you this. I'm sapiosexual. I'm interested or I'm attracted to smartness. This is my new account. Please follow me. Ukiona na hii video, please follow me. I have lost a whole account. If you
We jamani, jamani, Wakenya huwa mnadanganywa, huwa mnaibiwa usiku na mchana. Guys, this is Riz Kamunge. Guys, jana wenye tulikuwa kwa live ya Kanyari, mliona huyu msichana anajiita Riz Kamunge, na venye tu Kanyari alikuja akaanza sasa kukuwa famous pale TikTok, akaanza kutrend. Huyu Riz Kamunge alianza kusema kuwa anataka Kanyari, unaona, so anataka crowd chase na Kanyari. Ni mjanja, ni mjanja kabisa, anataka crowd chase na Kanyari. So amekuwa akichukua picha za Kanyari alafu anazichukua anaziweka kwake. Guys, be smart, be smart. Eh? Mtu asishinde hapo akiwatupia wakati, mtu asishinde pale ati akiwaambia, "Oh, napenda fulani wa fulani." Saa hizo hata haezi muonea chance kwa maisha yake. Anafanya hivyo cause ana crowd chase. Guys, acheni niwaambie. Huyu Riz Kamunge, and I'm 100% saying this, ana crowd chase na Kanyari. Na acheni niwaambie jana guys, yani ilikuwa aibu sana, ilikuwa aibu. Huyu Riz Kamunge jana in life yenye imejaa watu, alikuwa anachukulia pasta matiti hivi, anamfanyia hivi guys, mpaka live ikafungwa,
Come check it out. Come check it out.
mpaka TikTok wakasema, "We can't tolerate this, we can't tolerate this."
Kai, it's true.
Cause hawa watu ni watu wenye wanakuja like, yani ni kama kunyonga, ni kama anakuja kunyongesha Kanyari life life, ndio watu wachukue zile video waende waeke kwa channel zao, ndio atrend, ndio watu wamjue. Guys, huu mama huyu anaitwa Riz Kamunge and I'm 100% saying this. Kama mnataka kujua, endeni kwa video zake, mwende kwa comment section. Huyu mama anapelekanga watu nini hizi nchi za Gulf, Australia, Canada, China, anapelekanga watu huko, akisema anapelekanga watu huko, but hakuna kupeleka anapelekanga. Guys, this woman is a big big con, na si saizi ameanza kuanikwa, alianza kitambo, si ati ameanza saizi guys, alianza kitambo. Endeni kwa akaunti yake muangalie, muangalie hiyo comment section yote, muone watu wangapi wanadai alikula pesa zao. Ha? Anaambia watu anawapeleka China, of which ukienda China ufike huko hakuna kazi utapata. Saa hizo ushamwachia 190K, umemwachia pesa yako ya commission na una travel unaenda kulipwa 60K, ukifika kule hakuna kazi. Saa hizi ndio huyo ana crowd chase, ndio watu wajae kwake. Unajua jana hata ukisikiza vizuri kwa hiyo live alikuwa anauliza Kanyari, "Guy, hebu see how many people are watching us, angalia ni watu wangapi," cause yeye she is after fame, anataka watu wamjue wengi ndio aweze kucon watu. Let me tell you guys, in this mitandao you have to be smart, huh? You have to be smart. Watu ndio wanaimbiwa usiku na mchana, na watu venye mnapenda drama saizi watu wamekuwa wajanja, wanajuanga tu mahali kuna drama ndio wanajaa hapo, na hapo tu unajaa ati ni drama, unafikiria ni drama ya watu wawili, we ndio unakuanga, yani unakuanga ni kama panya, ni kama mwenye anatenga niko na ile kitu ya kushika panya. Mimi niko na target ya kushika panya naiweka hapo na naeka kanyama pale, unaona. Mimi ni mjanja, nachukua hiyo kitu ya kushika panya, kwetu tunaita mutego, sijui kwenu mnaita aje, naiweka hapo, alafu nachukua kanyama na kaeka hapo.
Na ako kanyama most of the time hata tunakuwaka tumekaeka dawa, ndio in case iume kare na itoroke, bado itaenda kukufa. So unaekanga unakaeka vizuri hivi, cause niko na target ya kushika ile panya. So awa huyu akikuja hapa ako na target, anataka atumie Kanyari ndio akutege wewe uingie box yake. Ukishaingia box yake anafanya chenye anataka na wewe. Acheni niwaambie, mnasikia hapo akisema ati akaunti yake ilipotea, ati akaunti yake ilibaniwa. Wapi? Hakuna akaunti imebaniwa, akaunti yake iko. Sasa hiyo ni akaunti ingine anataka kugrowisha akaunti mpya, cause venye tu akaunti mpya itagrow, akaunti mpya ndio itakuwa na watu wengi wenye hawamjui, ndio aweze kuendelea na ile kazi anafanyanga. Guys, be smart, be smart. Tuache kuibiwa usiku na mchana. Ha? So jana ameenda kwa hiyo live guys, ndio nawaambia watu, sisi huwa tunategwa tu hivi. Anajua tu watu wanapenda drama. Anaenda na zile matiti zake kubwa, anaambia Kanyari, Kanyari, unawezana na hizi? Mimi nataka ni sijui nilale na wewe, utakuwa unachukua mikono yangu unaiweka pengu, alafu unanishikia unaiweka huku nyuma. Hey. Ati hiyo kitabu yako najua chenye nitafanya nayo. Saa hizo anasema hivyo vyote na ana create drama kubwa hapo, akichukua matiti anazifanya hivi, na si ati ni dakika moja guys, yani alikuwa anashinda tu kufanya hivi mpaka Kanyari anaangalia hivi, anafanya hivi, anaangalia hivi mpaka anafungua mdomo. Na nakwambia 100% Kanyari akitoka hapo alienda kunyonga. Huyo lazima alienda kunyonga. Kama hakukula huyo PA wake huyo mwenye walikuwa na yeye hapo, lazima alienda kunyonga. Cause nakwambia huo mama kitu yenye alifanya hivyo, nakwambia mpaka TikTok wakafunga hiyo live section, wakaifunga. Alafu anaamka kuambia watu for my new account, account yangu ilibaniwa. Hakuna kubaniwa, ilibaniwa. Guys, hata mkimfuata, I don't have problem hata mkimfuata, ni poa kumfuata, but it's good to be smart. Mjue hawa watu zile mambo wanafanya ndio wakutege wewe. Kama hakuwa pale juu ya nini ya fame, hangefanya mambo. Si ati ako interested na Kanyari. Hata anajua tu Kanyari hayuko ligi yake. Anataka Kanyari cause anajua Kanyari saizi ana trade na anataka a trade na yeye. Unaona? Ndio apate followers wengi, ndio tu aendelee kufanya mambo zenye anafanyanga nao. Guys, be smart. Be smart. Unaenda pale unatoa pesa yako. Huyu mtu hata unampatia pesa, hujaona visa, hujaona ticket, unampatia pesa yako 190K. Alafu sasa anakuzungusha, anakuzungusha, mwaka inaisha. Mwaka ya pili inaisha. Sasa hata ikifika hapo wewe mwenyewe una give up, unamwachia tu hiyo pesa. Be smart. Na unaona saa hizi ndio huyo anakibizana. Na mkiangalia guys, she's very clever. Mnasikia mpaka kwa hiyo video yenye anasema ati oh, nini akaunti yangu ilibaniwa, Kanyari ndio alifanya ibaniwe. Kanyari kwani ndio alikuwa anachukua matiti? Ye mwenyewe ndio alikuwa anachukua matiti. Hata kama hiyo life vyenye ilifungwa, ilifungwa juu yake, haikufungwa juu ya Kanyari hata kidogo. Ilifungwa juu yake, juu ya kuchukua matiti juu. Akiwa hapo. Yani ana romance life guys. Huyu mwanamke anaitwa Rish Kamunge. Ana naye Pastor Kanyari pale, pastor wetu ni kumuentertain. Anamuentertain, oh Riz, unajua watu wa kitabi, oh Riz, sijui nini. Guys. Cheni nisiongee sana guys, I was not to talk that because you know yeye anafanya kazi yake. I don't have problem with her conning people because mimi hajanicon, mimi mwenyewe hajanicon, mimi sijakoniwa na yeye. But guys, acheni tukue tu uelevu. Hata hizi drama mkiona huko, yani kuna drama hapa na pale, sometimes don't believe in this thing. Usikuja ati ukabelieve na hiyo mambo. Mambo ingine ni crowd chase, hakuna kitu ingine. Crowd chase ndio watu wengine wapate followers na wengine waweze kuibia watu zaidi. Be smart. Hivyo ndio tu nitasema. Guys, kuwe na wakati mwema. Love you and see you in the next video. Bye bye. Mwah.